Wangu upande wa pili wa studio, mtazamaji, ni saa 2:06 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Mahali popote ulipo, ni tarehe 17 mwezi Juni mwaka wa 2025. Mtazamaji, ni siku 5 tu baada ya waziri wa hazina ya kitaifa Mheshimiwa John Mbadi kuwasilisha makadirio ya bajeti ya serikali mwaka wa 2025 2026. Je, maoni yako kuhusiana na bajeti hii ni yapi? Na je, baada ya bajeti ile kusoma, mtazamaji, unahisi kwamba ilikuwa ni bajeti ya mwananchi? Ndo swala ambalo tutakuwa tunalijadili hapa ndani ya studio. Mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, karibu sana mpenzi mtazamaji. Kumbuka ilikuwa ni bajeti ya trilioni 4.2 kutoka ile ya awali ya trilioni 3.9, ikiwa ni bajeti kubwa tangu Kenya kuweza kujinyakulia uhuru wake miaka 62 iliyopita. Mtazamaji, karibu karibu sana. Tuendelee na kipindi hiki. Wengi wanauliza, je, bajeti hii inagusa masuala muhimu ya mwananchi? Ili kuyajibu masuala haya na mengi, mpenzi mtazamaji, studioni niko nao wageni, tutakuwa tunajadili suala hili. Ninaye hapa aliyekuwa naibu gavana wa kaunti ya Vihiga, Mheshimiwa Patrick Saisi. Daktari, karibu sana ndani ya studio.
Asante sana.
Na vile vile pia niko naye mkurugenzi mtendaji wa muungano wa wazalishaji nchini Kenya, ani Kenya Association of Manufacturers, ndugu Tobias Alande. Karibu sana bwana Tobias.
Asante sana.
Na labda nikianza na wewe ndugu Tobias, maoni yako kuhusiana na bajeti hii ya trilioni 4.2 kama Mkenya ni yapi?
Ukilinganisha bajeti ya Kenya na wenzetu Tanzania, Rwanda na nchi zinginezo, unaona kwamba bajeti yetu ni kubwa kushinda hizo nchi zingine. Na ni ukweli kabisa ni kubwa kwa sababu Kenya ni ekonomi ya Kenya. So watu wasiseme pesa ni mingi. Tumeweka 4.2 trillion, pesa mingi sana, tunaweza idimisha lengo letu kama wa Kenya.
Yes.
Na hii bajeti ukweli tunaweza idimisha lengo letu. Bajeti imetengwa ili tuimarishe uchumi yetu. Hiyo ndio lengo la kwanza. Lengo la pili ni kuboresha ajira. Kwa vile ukiona vile wametenga pesa ni kusaidia sekta mbalimbali ili tuweze kupata ajira kwa wananchi wetu. Kwa maoni yangu bajeti imekuwa what I call fair. Na lengo lake ni kuimarisha uchumi ili Kenya izidi kuwa katika ile kipaumbele katika ekonomia kulingana na wenzao wako Tanzania na Uganda. Lazima so naona bajeti ni mzuri ili ni kwamba kama sekta zote zitafuatiliwa then natumaini kwamba tutaimarika kama nchi.
Bila shaka.
Yeah.
Amezungumzia nukta mbili muhimu mtazamaji, na kuboresha ajira, ikanipeleka kwa kauli kutoka kwa Wizara ya Fedha, ambapo kauli mbiu ama kuchochea ustawi endelevu wa uchumi kwa ajili ya kuboresha ajira na ustawi wa biashara na viwanda kwa kutumia mwelekeo wa uchumi wa bottom up. Wacha nirudi kwako Daktari Saisi, na wewe kwanza kwanza hivi bajeti hii unaizungumzia vipi ya trilioni?
Mimi kwangu mimi nimeona ni bajeti nzuri kwa sababu kwanza weka pesa mfukoni wa wananchi. Kwa hivyo kwa sababu umeona ya kwamba hawajashika mambo ya income tax na vitu vingine.
Ndio.
Mimi naona wamejaribu sana kuweka pesa mfukoni mwa wananchi. Alafu pia nimeona ya kwamba hii bajeti ni kwamba hawajaongeza ushuru amendments mahali ambapo wanaongeza tu kidogo ama wanaacha hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo kwa sasa, kwa sababu unajua kuna vitu viwili ambavyo watu huwa tunaangalia sana wa Kenya.
Naam.
Kuna ile income
Sure.
ukishika hapo uongeze, utaona vile watu wangeshika nini Wangeenda kwenye streets.
Ndio.
Lakini vile wamemoderate hiyo mambo ya income na vile mambo ya VAT, mambo yamekuwa mazuri. Ni biashara tu ndio wameangalia huko kidogo waweze kujazajaza kikapu. Lakini mwananchi wa kawaida nafikiri kwa kizungu anasema it's a lenient kwa ndugu yangu atasema kwa sababu kule ndio wameelekeza mambo ya ushuru.
Hebu tumsikize.
Kwa biashara tulikuwa na matumaini mingi na zungumzia sekta ya manufacturing pale inawakilisha wenzetu. Ukiangalia katika sekta ya manufacturing, ile tunaita contribution to the GDP imepunguza kutoka 7.5 to 7.3, imepunguza na nukta mbili, mbili ama tatu hivi. Hiyo ni kutuonyesha ni lazima tu serikali ifanye mikakati ili kuongeza contribution ya manufacturing to the GDP. Na ukiangalia allocation ya budget, wamejaribu kuitimiza ama kutimiza hayo matakwa yetu. Ukiangalia kuna milioni 300,000 imetengwa kusupport MSMEs, wenye biashara ndogo ndogo.
Yes.
Ukiangalia tena kwa vile wenye biashara ndogo ndogo wako na kazi kubwa sana katika uchumi wetu. Wasipotengewa pesa ile kuwasaidia, then itakuwa shida kubwa. Na ukiangalia katika industrial park, watu kile kinaitwa industrial park, bilioni 4.5 billion imetengwa kwa ile tunaitwa County Integrated Agro Industry Parks, kutengeneza viwanda huko mashinani, kwa vile manufacturing haifai kuwa tu Nairobi peke yake, haifai kuwa tu hizi kaunti kubwa kubwa peke yake. So serikali imejaribu kutenga pesa ili tuweze kuexpand manufacturing katika kaunti kadhaa, 4.5 billion. Kusaidia watu wa kahawa bilioni 1 imetengwa, 1.1 bilioni imetengwa kama inaitwa revolving fund, ile pesa ambayo watu wanaweza kuwa wanakopa, wanafanya nao biashara, wanarudisha katika ile sekta ya agriculture. Kusaidia sekta kuna milioni 700 million, sekta ya textile imetengwa ili kusaidia sekta ya textile. Muhimu sana na ile tunasema ni muhimu kwa vile katika sekta ya manufacturing kubwa sana, bilioni imetengwa to expand the grid ili tuwe na enough power to manufacture our products. Positive side, I would say a positive side, na serikali imejaribu kufanya ili wenye viwanda wazidi ku grow, but kuna area moja tu.
Ngoja tutarudi hapo kwa negative. Tutarudi hapo kwa negative. Mtazamaji, ni saa 2 dakika 15 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Studioni ninaye afisa huyu mkuu wa KAM, yani Kenya Association of Manufacturers, ndugu Tobias Alando yuko ndani ya studio, na vile vile pia tuko naye hapa aliyekuwa naibu gavana wa gatuzi la Vihiga, Daktari Patrick Saisi. Mpenzi mtazamaji, tukiangazia mtazamaji bajeti ya mwaka kwako Daktari Saisi.
Yes.
Hii bajeti ambayo ilisomwa, Waziri Mbadi alitumia jumla ya saa 2 na dakika kadhaa kuisoma. Ni areas gani wewe ambazo uliona hapa yenyewe nimezipenda, ziko sawa?
Kwa vile nilisema ya kwamba hii bajeti ilikuwa nzuri sana kwa mwananchi wa kawaida, pengine nifafanue kidogo. Nilisema mambo ya income. Ukiangalia alisema ya kwamba kama utakuwa unapata your per diem 2,000 mpaka 10,000 hawata tax. Lakini walikuwa wanasema ni 2,000 ndio hutakuwa taxed.
Ndio.
Lakini wamesema mpaka 10,000. Yaani wewe ukienda Vihiga kule utembee kama KBC na kupatia 10,000 mfukoni, hakuna hata ndururu, serikali ita tax. Hilo ni jambo ambalo nimeona ni nzuri. Alafu jambo lingine ambalo nimeona ni kwamba wewe kama unaenda kuzeeka una retire. Ukiretire wewe unapewa pension yako. Hiyo pension has been imekuwa ikitaxiwa ama gratuity, lump sum money ambayo unapewa baada ya muda fulani. Hiyo hawata tax. Wewe unaenda na pesa zako hivyo hivyo. Na hapa nyuma walikuwa wana tax pesa nyingi sana. 30% ni pesa nyingi. Can you imagine sasa hizo wamekuachia unaenda nazo nyumbani. Sio ni mzuri sana. Alafu vile nimeona tena vijana wanatakiwa wajenge manyumba. Wale manyumba affordable housing na nini, wamesema pale ya kwamba kama ukienda benki uchukue mortgage. Hiyo mortgage interest ambayo utakuwa unalipia hiyo watakuwa wana deduct kutoka kwa salary yako kabla ya taxation. So hivi ukiendelea unakuta ya kwamba mimi nimeona hii ni nzuri kwa mwananchi wa kawaida, ndio sababu nilisema hivyo.
Okay. Kabla kurudi kwako Dr. Saisi, nirudi tena kwake ndugu Tobias. Ulielezea uzuri wa bajeti hii kwa wafanyabiashara, lakini ukasema pia kuna ubaya wake. Nirudi kwako kabla.
Sisemi ni ubaya kabisa, but ni sheria ambayo serikali inachukua kuaddress hii mambo ya VAT refunds.
Ndio. Aha.
Inaitwa VAT refunds.
Aha.
Kuna bidhaa ambazo zilitolewa katika ile kitengo tunaita zero rate, zikapelekwa katika ile kitengo inaitwa exempt.
Yes.
So katika kitengo ya zero rate unalipa 16% VAT kwa bidhaa zote ambazo unanunua. Kwa ule anatengeneza hizo bidhaa, ile inputs ananunua kutengeneza hizi bidhaa pia analipa 16% VAT. So ukishatengeneza bidhaa umelipa 16% VAT, unarudi kwa KRA, una claim cost, una claim VAT refund.
Ndio.
Ukitolewa katika ile kitengo ya VAT zero rate uwekwe kwa exempt, inamaanisha nikitengeneza bidhaa na nilipe 16% VAT on my inputs, sitaweza kuclaim VAT refunds. Hiyo inamaanisha ile cost ya production ya hizo bidhaa tunatengeneza lazima tuzi absorb. Na kuabsorb ni kumaanisha nitapitisha cost ya inputs kwa the final product. So kama natengeneza maji, maji imeletwa kwa exempt, sasa I cannot claim, siwezi claim VAT refund. So hiyo cost inapelekwa kwa the final product. Mwenye ananunua atabeba mzigo ya hiyo VAT. So hiyo ndio tulikuwa tunaona ni kama ni ngumu kidogo, kwa vile itafanya bei ya bidhaa ambazo tunatengeneza hapa nchini kuwa ghali zaidi. Lakini serikali, National Treasury ilitueleza kwamba wanajaribu kuaddress mambo ya VAT refunds because kumekuwa na lot of backlog on refunds, na njia moja ambayo wataweza kuaddress mambo ya VAT refund ni ku move bidhaa zingine from zero rate to exempt.
Okay. Nikirudi kwako Dr. Saisi, Nilikuwa pale bungeni juzi, waziri akiwasilisha makadirio ya bajeti ya mwaka 2025 2026, na katika utangulizi wake alisema kwamba ile bajeti aliyowasilisha inaenda sambamba na ajenda ya serikali ya BETA, yani bottom up economic transformation agenda. Je, katika maoni yako kuna five areas ambazo zina deal na mambo ya BETA. Do you think the recent budget factored in hizi areas vizuri?
Asante sana. Mimi kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa nikiangalia kwa budget, vitu ambavyo ni vya muhimu sana sana, mambo ya ukulima, agriculture. Yeah, wewe kama hujashiba hutafanya kazi vizuri, na naona hapo wali inject karibu 70 billion in that, na nikaona sio mbaya kwa sababu mambo ya fertilizer na other inputs wakipatia mkulima wa kawaida, basi hapo tutakuwa sawa.
Kweli?
Nikaangalia pia wewe kama kila wakati wewe ni mgonjwa, ukienda hospitali hakuna madawa, hakuna nini. Nikaona wamefanya vizuri, wameweka karibu 136 billion or something like that. Alafu unajua kuondoa ujinga lazima elimu iweko na hiyo elimu wameipatia kipaumbele, kuwapatia around 700 billion shillings.
Ndio.
To me it matters a lot kwa sababu kama huna elimu wewe sio rahisi kuishi maisha mazuri. Kwa hivyo mimi hizo ndizo areas niliona, na barabara pia nikaona wameweka pesa hapo. Kwa hivyo hizo ndio areas mimi naona. Kama wewe uko na elimu ya kutosha, wewe umeshiba, wewe unaweza enda kazini ufanye kwa bidii. Ukiwa mgonjwa unaweza enda hospitali utibiwe, vitu kama hivyo. Mimi those areas ndio nilikuwa naangazia sana kuliko areas zingine, ingawaje pia niliona infrastructure, kwa sababu barabara, bila barabara hatuwezi kubeba vitu vyetu kutoka rural areas kuleta urban areas kuuza na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hapo mimi nilipendezewa na hapo.
Kuna wale ambao wanauliza kwamba sekta ya afya ni muhimu sana katika ustawi wa taifa lolote lile. Umesema kwamba hatuwezi kufanya kazi mpaka tuwe na nguvu, na vile vile pia hatuwezi kufanya kazi kama tuko wagonjwa, na ni vitu ambavyo vinaingiliana.
Yes.
Wengi wanauliza mbona sekta ya elimu itengewe zaidi ya shilingi bilioni 700 ilhali sekta ya afya itengewe bilioni 133.
Nafikiri hiyo kwangu mimi naona ya kwamba kuondoa umaskini lazima mtu asome na kuwa na matarajio ya ubunifu na nini na nini, lazima elimu iwe ya juu, na wakati sio kila mtu anakuwa mgonjwa at the same time, unaona, lakini elimu lazima tusome wote, unaona.
Naam. Kweli. Ndio.
So unakuta ya kwamba watu ambao wanaenda kwa vyuo mbalimbali, shule mbalimbali, capitation and so on, zinatakiwa pesa nyingi, na mambo ya health yako very important pia, lakini sijaona where everybody at once ni mgonjwa anatakiwa aende hospitali. Kuna wale ambao si wagonjwa wanalipia wale ambao ni wagonjwa, unaona, so inapokezana hivyo. Kwa hivyo mimi naona education kupewa pesa nyingi ni vizuri kwa sababu iko na watu wengi sana at the same time compared to health ambayo pengine maybe ni 2% ama 1% ya Kenyans who are sick, lakini ukiangalia population ya wale ambao wanaenda shule, colleges and so on ni wengi sana na wanahitaji pesa ili waweze kuhitimisha universities and so on.
Bila shaka. Mtazamaji, ni saa 2 na dakika 24. Najua kuna wengine kwa sasa ndo wanaamka katika ujenzi wa taifa. Kila mtu ana nyakati zake za kuamka kujenga taifa. Basi endapo labda umeamka ukaamua kwamba unataka kujenga taifa kwa kusikiliza redio, basi redio si nyingine, ni KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Ni redio yako ambayo inakuelimisha, inakuburudisha, inakupatia taarifa ambazo huzijui na inakutoa taka za masikio. Na endapo ndo kwa sasa umeamka ukafungua runinga yako, kumbuka kipindi ni GMK kikioana na Zinga. Usiulize padri na pasta wa kuzioanisha ni nani. Mtazamaji, tunaangalia aftermath ya budget ya mwaka 2025 2026. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, upande mwingine yupo mwenzangu kule Dora Manya, na kule kwingine yuko Victor na yuko Vivian na yuko vile vile pia Mike. Lakini kwa sasa ndani ya studio niko naye hapa afisa mkuu.
Wa Kenya Association of Manufacturers ndugu Tobias Alando, na niko naye aliyekuwa naibu gavana wa gatuzi la Vihiga Daktari Mheshimiwa Patrick Saisi. Nikirudi kwako ndugu Tobias Alando, Waziri Mbadi ametetea bajeti akisema kwamba amefunga gaps, amefunga loopholes, mianya ambayo ingetoa milango ya ufisadi. Sijui mahali unaposimama unaichukuliaje swala hili? Ni kweli kwamba katika bajeti ya Mbadi amefunga mianya ya corruption?
Ni ukweli kabisa. Kuna kitu moja ambao walipitisha, akasema ikifika mwezi wa 7 procurement itakuwa inafanywa online kwa system.
Naam.
Na ukiangalia nchi yetu ambapo most of the leakage imekuwa through procurement.
True.
So hii procurement kama wanaweza fanya ikiwe katika system, foolproof system, natumaini serikali itaweza ku save a lot of money.
Naam.
Hii wamekuwa wakipoteza through procurement, na hata Wakenya pia wanaweza pata bidhaa ambazo zinastahili wapate kwa bei nafuu.
Ndio.
Kwa sababu procurement imekuwa very very bad avenue for corruption. So natumaini hiyo ni jambo mzuri wanafanya. So tunangoja kuona vile itatimizwa.
Ndio. Umezungumzia kuhusiana na contribution ya manufacturers nchini, ukasema kwamba imepungua from 7.5% to 7.3% katika maswala ya GDP. Labda mahali ulipo in your own assessment, mbali na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao umeliangazia, je, unahisi sekta gani muhimu ukiwewe zilitengewa pesa ujenzi wa?
So awali hapo nimeongea juu ya sekta ya manufacturing na pesa ya industrial park ambayo ni mzuri. Kuna sekta ya kilimo, which is agriculture, pia imetengewa pesa, coffee, tea, kudimisha vile zitakuwa. Sekta ya tourism pia ni sekta muhimu. Tuna tumaini kuwa wageni watazidi kuja Kenya kwa vile wageni wakija Kenya wanatupatia inaitwa foreign exchange earning for Kenya na ajira kwa wale ambao wanafanya katika mahoteli. So tuko na matumaini kuwa hiyo itaendelea kudimishwa. Kuna pia sekta muhimu ambayo tujaongelea na inatengewa pesa kubwa sana ni ya security.
Yes.
Nchi ambayo haina imani na amani na biashara pia haiwezi endelea. Ndio maana unaona serikali imetenga pesa kubwa sana kwa security ili ilinde watu wake.
Kweli.
Tukikuwa na shida katika boda, tukiwa na shida internally juu ya security ama maandamano, biashara haimariki. So Wakenya lazima tujue ni muhimu kuwa Kenya ilindwe kwa ndani na kwa nje. Na pia ukiangalia the wanaitwa global dynamics, kuna mambo yanaendelea huko nje ambayo yanaweza kutudhiri. So lazima tujitayarishe kama Wakenya na tukue na amani ili tuweze kufanya biashara yetu. Yeah.
Bila shaka mtazamaji, miongoni mwa sekta ambazo amezizungumzia ndugu Tobias Alando ni sekta za usalama na ulinzi, ambapo kwa mara nyingine tena idara ya ulinzi iliongezewa fedha za kutosha na vile vile pia idara ya usalama wa polisi imeongezewa fedha za kutosha. Nikirudi kwako Dr. Saisi, amezungumzia swala la kwamba taifa letu haliwezi kusonga mbele bila amani. Ili biashara ziwe vizuri, ili wageni waje, lazima tusionyeshe picha ambazo kuna tear gas, tusionyeshe picha ambazo kuna rubber bullets, tusionyeshe kwamba kuna utovu wa usalama. Lakini hebu tuje hapa katika swala hili la usalama. Usalama umetengewa bajeti kubwa. Je, kivyako unahisi ile bajeti ambayo wamepatiwa usalama inafaa ifanye kazi vipi ndio tujivunie kwamba oh yes, sector defense na security imetengewa pesa za kutosha na impact yake ionekane?
Asante sana. Kwa kweli security ni kitu cha maana sana, kwa sababu hata uwe na bajeti nzuri vipi, uwe na ukulima nini, na kama hakuna security, hakuna lolote litafanyika.
Naam.
Wewe ukitoka nyumbani unakuja huku, you are guaranteed ya kwamba utafika hapa ufanye kazi, alafu urudi wapi? Urudi nyumbani. Lakini kama hakuna security, kunakuwa na mambo mengi. Kwa hivyo mimi ninaona security sana sana inatakiwa maaskari wetu wafanyiwe a lot of training.
Ndio.
Training jinsi ya kuengage watu, unaona, so that wanaweza kujua lile wanafanya linaweza pia likawa regelea, unaona, kama vile mambo yanaonekana. Kwa hivyo lazima wajue wanadili na binadamu. Kwa hivyo mimi capacity building of police kwenye hii budget inatakiwa ipewe kibao mbele.
Ndio.
Halafu pia unajua hatunawezi tukaongea tu juu ya Kenya pekee yetu, kwa sababu pia I'm assuming security means even defense. Yeah. Lazima tuwe na vitu ambavyo ni modern vya kupigana kama shida inaweza tokea, unaweza kulinda nchi yako bila wasiwasi. Lakini ukiwa na dhana ambazo zilinunulia wakati nenda wakati nenda urudi, kila wakati mtu akikushtua hivi unashtuka, kwa sababu bado you are not sure of your security. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba kwa upande maaskari capacity building on them ifanyike.
Ndio.
Kwa upande wa kununua vile vyombo, inatakiwa wanunue vyombo vya kisasa ili tuweze kuwa na uhakika ya kwamba we are secure. Lakini hii mambo ya kila wakati ukienda huko chini unapiga simu, kuna shida, unakwambia kuna mafuta kwa gari bana, hapo kuna shida fulani, unaona, kwa sababu hilo jambo linasumbua sana in the rural areas.
Ndio.
I come from Vihiga, hiyo ni rural area. Sasa ukisikia pengine vijana wanaleta vurugu huko, ukipiga simu waya jamaa anakuambia mafuta hakuna, tuma mafuta bana. Na sisi tunaona amepewa bajeti nzuri.
Ndio.
Sasa we are wondering shida ni nini? Kwa hivyo waweze kutumia hiyo pesa, wasiambie watu hakuna mafuta kwa gari, unaona, na wahakikishe ya kwamba wananchi wako well protected. Kama ni patrol inafanyika, kuwe na pesa za kupatrol, unaona. Kwa hivyo tusiwe na mambo ya kusema oh, hakuna hii hakuna ile. Ukienda gari pengine ni nut tu imetoka, eh? Wanasema wanangojea kutoka Nairobi, bolt ya gari tu. Nilienda kwa one of the police stations, wanasema bwana, gari yetu haina hizi nuts tano ambazo zina cost maybe 1,000 or something. Wanangojea pengine itoke Nairobi. Surely there must be a way ya kutengeneza kuempower kama ni OCS ama OCPD, pesa ambazo wanaweza fix vitu vidogo vidogo kama hivyo. Ndio mimi naona kwa 10% yangu hapo.
Kuna swala ambalo hatuwezi kuliepuka, ndio liko katika public domain.
Yes.
Saizi ukiangalia magazeti, ukisikiza maredio, ukiangalia runinga, yote yanazungumziana kuhusu kifo cha Bwana Albert Ojwang, ambapo hapo jana babake alimshukuru kiongozi wa taifa Rais Daktari William Ruto kwa kumpigia simu kukondol na yeye, na vile vile pia akamtumia ruzuku ya shilingi milioni 2.
Kweli.
Na vidole vyote vya lawama vinaelekezwa kwa idara ya usalama. Hatusemi kwamba idara yetu ya usalama ni mbovu, maafisa wetu wa polisi ni wabaya, lakini ili swala hatuwezi kuliepuka. Kumetengwa kiwango fulani cha pesa, na jana ulimsikia Waziri Kipchumba Murkomen akisema in future lazima ile occurrence book OB iwe digital, na vile vile pia kwamba kila kituo cha polisi kiwe na CCTV camera.
Digital, yes.
Sijui hii bajeti ambayo imetengewa na hizi reforms za polisi mtazungumzia vipi? Nikianza na ndugu Tobias Alando.
Nafikiri wametengewa pesa ya kutosha. Sasa ni hao wakae chini waone ni mambo gani ambao wanaweza tengeneza ama rekebisha kulingana na haya yaliyotokea kwa huyu ndugu wetu ambaye aliaga dunia. Hatuwezi sema hawana pesa, ni sasa ni hao waamue ni hivi na vile tunafaa kurekebisha katika kituo cha polisi. Kama tunataka kudigitize hiyo process ya OB, kama ni CCTV tutaweka, tuweke CCTV katika kila police station, wafanye hivyo na wahudumie Wakenya kama wenzao.
Hakuna Mungu ama binadamu katika police station. Wahudumie Wakenya wote bila kuwadhulumu ili ukuwe na hiyo trust. Unajua kama kuna trust kati ya mwananchi na polisi, sio mzuri, na sio polisi wote ni wabaya. Kama kuna polisi wachache ambao wamekosa nidhamu, then sheria ichukue mkono wake na ideal nao. Yeah.
Labda nipate maoni yake ndugu Daktari Saizi.
Yeah. Mimi kwanza nataka kutoa rambirambi zangu kwa mzee wa ambaye alimzaa Albert Ojwang, kwa sababu niliona akilia sana ya kwamba alikuwa mtoto wake peke yake. Hata kama ni watoto 10, mmoja hata akifa bana, bado ni kifo ni chungu. Sasa mimi ningependa tu vile nimesema, maaskari lazima wafanyiwe capacity building in the areas ya kudili na vitu kama hivi. Alafu namba mbili, nilisikia Waziri Murkomen akiongea mambo ya CCTV kuwekwa. Unajua hii CCTV kuwekwa bila backup, unaona what happened hapa kwa Central. Mtu anakuja anatoa tu anaziba alafu sasa hata uweke CCTV na somebody will tamper with them, haitasaidia.
Nzima.
The most important thing that needs to be strengthened ni kwamba lazima maaskari wajue bila wananchi hawa hawata exist. We are there, that's why they are there. Now lazima wakisha kama kuna shida, just summon somebody aje kwa police station. Usimfuate nyumbani anakula lunch na familia yake, alafu unaenda unamchukua and then anapotea, baadaye unasikia hivi. Yeah, let us have that human way of handling these things. Kwa hivyo whether unaweka CCTV na binadamu wanaendelea kukosa adabu, still hautapata yale inatakiwa. Maybe hii CCTV vile nilikuwa nafikiria, pengine CCTV iwe pale na lakini inside it inaenda maybe kwa regional na ingine iende kwa national, so that even if you tamper with it here, still bado inaonekana kule headquarters ama kwa regional.
Asante.
Unaona, so ni kama mtu anataka saa hii vile umesema digital vitabu, hata ukichoma vitabu vya finance hapo na viko kwa kompyuta, hujafanya lolote.
Lolote.
Yeah.
Okay. Mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo, 37 dakika baada ya saa 2. Na jambo ambalo lilinifurahisha sana mtazamaji, wakati juzi Waziri John Mbadi akisoma bajeti ya mwaka 2025/2026 aliwaomba wabunge na ikakubalika na spika wasimame kwa dakika moja kwa heshima ya Wakenya waliopoteza maisha yao katika maandamano ya kupinga mswada wa kifedha wa mwaka wa 2024. Kwa kweli ni swala ambalo kwangu mimi lilikuwa zito na lilikuwa na umuhimu mkubwa sana. Turudi kwenye swala letu la bajeti, nikirudi kwako ndugu Tobias Alando. Waziri Mbadi katika hotuba yake ile ya kutoa bajeti alizungumzia kuhusiana na kujumuishwa kwa mashirika ya kiserikali, taasisi za serikali na yale ambayo vile vile pia yalifutiliwa mbali. Sijui mahali unapokaa swala hili unalionaje?
Kwa kweli nia ya serikali ni kupunguza ile expenditure na what we call kutoa ama kuungana kwa shirika mbalimbali za serikali ni nia nzuri sana, na mimi naiunga mkono because unakuta kuna shirika za serikali kadhaa wa kadhaa wanafanya kazi moja, kama ni taxes ama ni huduma, shirika hizi zote zinatoa same services, but at the same time wanalipisha ushuru kwa same services.
Naam.
So wakiziunganisha pamoja ama watoe zingine bila kufanya watu wakose kazi. Mimi niko sober na nisingependa mtu apoteze kazi.
Kweli.
So waziunganishe pamoja, watu wasipoteze kazi, lakini waziunganishe pamoja ili Wakenya wahudumiwe katika laini moja. Otherwise vile ziko saizi, I think zilikuwa 22 parastatals, zilikuwa about 22 parastatals zilikuwa zinamajiwa, ilikuwa ina
Zilikuwa 42 zima.
Alafu
42, yes, 42 parastatals zilikuwa zinakuwa merged.
Yes.
Lengo ni muhimu na tuna support the angalie ni hata within the parastatals that zinakuwa duplicated.
Yes.
Because shida ni duplication of services. Ukienda hapa huyu anafanya hivi, ukienda huyu anafanya hivi. Sasa nikitaka kuanzisha biashara naambiwa lazima uone huyu, uone huyu, uone huyu. Ni kazi mingi sana kwa kufanya biashara.
Sure.
So ukiziunganisha pamoja, nitakuwa naenda kwa mtu mmoja, sio kwa watu watano, na nitakuwa nalipa fees kwa mtu mmoja, sio fees kwa watu watano. So inapunguza gharama pia kwa wale wafanya biashara. So mi naunga mkono ili watu tu wasipoteze kazi.
Alright, wacha tupate kauli yake Daktari Saisi.
Yeah. Mimi kwanza kabisa haya mashirika ya serikali yana historia kwa nini yaliundwa. Ni kwa sababu kwa mfano kuna areas ambazo kulikuwa bado development iko chini, na ukitaka kampuni fulani iende huko inakuta hakuna maji, hakuna electricity, hakuna njia ya kwenda kule, unaona. So serikali ikaona kufungua hiyo areas, those areas, walete haya mashirika ya serikali, kwa sababu serikali ni serikali. Ikipata losses ama nini sio shida, lakini a private guy when he wants to invest there lazima afikirie. Unaona, do we have water, do we have electricity, do we have power and so on. So walitumia haya mashirika kufungua those areas that were very remote. And then kama unakuta sasa baada ya kuweka hivyo vitu tunaona makampuni mengine yanafuata sasa. Alafu baadaye unaona mahospitali yanakuja, mashule yanakuja. Sasa wakati huo mimi naona mambo yameisha. Privatization ya haya mashirika, it's now not even kuwa merged according to me. Privatization does not mean you are closing it. Privatization unasema you are shifting ile responsibility ya kurun to a private sector or a person who will now take care of it. Unaona? But there are those parastatals ambazo ni kwa sababu ya security you cannot privatize them.
Okay.
For example, mimi sipendi KPA iwe privatized kwa sababu ni mahali ambapo tunaletea mizigo yetu bwana. Ukipatia mtu alafu akwambia hey, usilete mzigo na wewe ni Mkenya, utasema nini? KAA. Unaona, hilo pia ni very important parastatal, lakini ni mambo ya security tunasema. Lakini mengine kama tuseme mambo ya sukari, mambo ya ni those industries should be privatized. Na wananchi waambiwe there must be good public participation.
Ndio.
Kwa nini wana privatize haya mashirika? Ni kwa sababu mengi yao yana make losses. Na ku make losses ni kwa sababu mtu anasema after all ni kampuni ya serikali. Lakini tukiweka private people watataka ku make profit, na making profit was to streamline those their factories. Kwa hivyo kwangu mimi privatization ukiangalia utakuta ili debt ambalo liko nalo Kenya, a lot of those debts come from this kind of parastatals ambazo haziendeshwi kulingana na vile inatakikana. Watu wana spend left right, alafu hizo debts zinaletwa kwa national government. Why can't we take this, privatize them? People will not lose jobs. When you privatize, yule ambaye anakuja kuchukua ataandika ya kwamba he will take those people ambao wako pale tayari. Unaona? So kwa mfano Nzoia, watu walipiga makelele ya kwa nini Nzoia inatakiwa kuwa privatized. I come from Western. Now unataka Nzoia iendelee ifunge kwa sababu serikali haina pesa ya kuwa bail out every time, ama ulete mfadhili ambaye ako na pesa atafanya ile that factory iendelee, lakini kwa mkono ya private sector.
Daktari Saisi, hiyo ni mada tamu sana, tutakuja ijadili siku nyingine. Shikilia hapo hapo, ni mada tamu sana.
Sawa sawa.
Lakini nirudi kwako tu kidogo ndugu Tobias Alando. Daktari Saisi amezungumzia kuhusiana na swala hili la mashirika kuweza kuwa merged na mengine kuondolewa, na amezungumzia nukta ya haya mashirika, akaona on a positive note jinsi gani anaweza kuwa privatized. Sijui kivyako nasemaje?
Kwangu nasema Kuna reason why serikali imeangalia ikasema kuna parastatals lazima zi dissolve, kuna zingine zinakuwa dissolved, kuna zingine zinakuwa merged. Zile ambazo zinakuwa dissolved na natumaini ziko 16. Reason why zinakuwa dissolved ni kwa sababu hazileti fedha lolote kwa serikali.
Yes.
Hao ni kila saa ni kuitisha, kila bajeti wanatengewa pesa na kuna kitu muhimu wanaletea serikali. Hiyo ni ukweli. So mimi hata kama ingekuwa nyumba yangu ama biashara zangu, naangalia biashara zile ambazo haziniletei faida nizifunge, niendeleshe na zile biashara ambazo zinaniletea kampuni ambazo zinaniletea faida.
Ndio. Naam.
Na hiyo tunaunga kama private sector tunaunga hiyo nia ya serikali kudissolve zile ambazo hazileti faida kwa mwananchi, hazileti faida kwa serikali.
Oh yes.
Lakini zile ambazo ni muhimu zinaleta faida kwa mwananchi na serikali, tunaunga mkono zitengewe pesa na zifanyiwe ile inaitwa reforms ili ziweze kukua, ziweze kuwa mzuri na kukuzwa ili wananchi wa benefit na serikali pia benefit.
What a sober conversation, mtazamaji, ndani ya Zinga asubuhi ya leo. Dakika 14 zimesalia. Asante sana ndugu Tobias Alando na ndugu yangu Daktari Patrick Saisi kwa hiyo mnavyotupatia vitu ambavyo vinaingia kwenye masikio yote. Lakini kwa sasa, mtazamaji na msikilizaji, wacha hizi dakika ambazo zimebakia chache tumpatie na yeye huyu Wanjiku, huyu msikilizaji, huyu mwananchi na maoni yake ni yapi. Naomba tuvae hizi headphones ili tuweze kuwasikia wanasemaje. Dora, upande wa pili, kama unanipata, wananchi wanasemaje kuhusiana na mazungumzo haya ya baada ya bajeti?
Naam, shukran Rashid na wageni upande wa pili wa studio. Msikilizaji, nafasi ni yako kuleta kauli zako. Nambari zetu za simu ziko wazi. Unalo swali ambalo ungependa kuweza kujibiwa, piga simu kupitia nambari 0700176699 au 0732745111. Radio Taifa, salama zaidi.
Huyu ni Samson Madudu nikiwa Embakasi.
Karibu.
Mimi hata kama naongea upande wa mswada wa fedha, nitauliza swali tu kuhusu security. Nimesikia Murkomen akisema wameweka hiyo nini nini, hata wakiweka kitu nao watu ndio wanatoa. Hapa hatuna usaidizi wowote. Ile kitu mimi nataka wale watu walienda kushika huyo jamaa wako wapi? Waache kutuletea sura sura zingine hapa. Huyu jamaa ameitwa kufanya kazi pale, akakuja akafanya kazi. Huyu anafaa mtu awachilie. Huyu mtu alikuwa kibarua, afai awekwe ndani. Amewekwa ndani kwa nini? Yeye hakuwa anajua mipango ya serikali.
Asante. Mwanazinga 0732745111 0700176699. Radio Taifa. Naam,
Dominic Mukama, niko Machakos.
swali lako.
Swali langu ni baba alikuwa mtetezi wa wananchi na tulikuwa tunamwamini. Sasa mguu mmoja uko kwa serikali, mguu mmoja uko kwa upinzani. Hako siasa mahali tujue ako wapi?
Asante Dominic Muthama. Aya, Zinga Gumzo Pevu.
Ndio huyo mchungaji Pastor Jackson Hamasi Sisichelo nalo nikiwa Nakuru. Ningependa tu kuuliza swali ya usalama hapa Nakuru. Hakika hapa Nakuru kumekuwa hivi karibuni miili wamepata miili hapa hii msitu ya Harvest miili zaidi ya 5. Je, security iko namna gani?
Okay, na ukipiga simu punguza sauti ya televisheni ama redio yako itakuwa vizuri. Zinga. Naam,
Vipi Dora mwana?
salama.
Huyu naongeka kutoka Vihiga County.
Swali.
Kwanza salamia aliyekuwa gavana yangu, deputy gavana wangu Mr. Honorable Saisi.
Amekusikia.
Asante.
Sasa ningependa kumuuliza swali hili. Ikiwa hii bajeti ambayo ilisomwa itakuwa na manufaa gani kwa mwananchi wa Vihiga? Kwa sababu ukiangalia Vihiga sasa ni kaunti ambayo iko ingali iko chini kabisa, haijaendelea kabisa.
Anauliza manufaa kwa kaunti ya Vihiga. Simu mbili tuweze kurejesha mjadala upande wa pili wa studio kupitia 0700176699. Lakini kumbuka pia katika mitandao yetu ya Facebook na X unaweza pia kututaga Radio Taifa @Mwamkondo @KBC Channel 1 Radio Taifa.
Dora Manya,
Naam.
habari ya studio.
Salama zaidi, swali lako.
Unaongea na mwalimu mstaafu Kongo Tindi.
Aka Majaliwa Majaliwa, nikiwa Rabai. Sasa na swali moja, katika budget kuna miradi hutengewa pesa fulani na hiyo miradi huwa haimaliziki. Huwa kuna shida gani na hii pesa huwa imeenda wapi?
Asante sana. Miradi ambayo haikamiliki. Haya, moja ya mwisho alafu Rashida Anoe Makali na wageni wangu studioni wakaweze kujibu maswali haya yote. Radio Taifa. Hello Zinga.
Hello.
Naam.
Huyu anaitwa Daniel.
Yes, uko wapi Daniel?
Niko Kakamega.
Karibu sana kutoka Kakamega, swali lako.
Sasa ikiwa wanasema wanataka kuweka CCTV kwa vituo ya mapolisi, hii kitendo ambayo ilifanyika kulikuwa na CCTV, inamaanisha kitu itaendelea tu bado.
Okay. Haya, swala la kuwekwa kwa CCTV kama alivyosema waziri wa usalama wa kitaifa Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Rashid, turudi kwako kwanza.
Naam, asante sana Dora, na vile vile pia asanteni sana wananchi ama wasikilizaji kwa kauli zenu hizo. Niliweke wazi tu mtazamaji, maswali ambayo yameulizwa na wasikilizaji na vile vile pia maoni na michango ambayo inatolewa na wageni hapa ndani ya studio ni maoni yao binafsi, wala hayalengi ama sio msimamo kamili wa shirika la utangazaji nchini KBC, wala sio msimamo wa KBC Channel 1 na Radio Taifa. Ni maoni yao kama Wakenya kulingana na katiba. Na wageni wangu, kuna maswali hapa yameulizwa mengi, mko huru kuyajibu, lakini tuna dakika 6 za kujibu maswali haya. Nani ataanza? Mko huru kujibu.
Sawa sawa, nitaanza kwa mambo ya CCTV. Vile nimesema, hata wakiweka, lakini hatuko we don't have
Naomba utoe sasa, hizi tumemaliza nazo kazi. Yes, asante daktari.
ya pole na hatuna responsible police people ni kazi bure.
No problem.
Kwa hivyo tuweke CCTV iwe na backup na vile vile mtu ajue ya kwamba akitemba na hiyo kitu atapata shida sana.
Ndio. Naam.
Hilo ndio naweza sema. Kwa hiyo jamaa wa Machakos amesema baba mara ako ndani mara ako nje. Vile baba alisema ni kwamba alikuja tu to stabilize the government na kupeana experts. Kwa hivyo kama kuna mambo mengi pale watamtafuta wamuulize. Security huko Nakuru nimeambiwa, na pengine ukiangalia watu wa Nakuru wakilia, pengine Land Rover zao hazina mafuta wakati mambo kama haya yanafanyika, alafu watu wanauawa tu kwa sababu ile emergency call haitishwi haraka. Kwa hivyo waeneze hiyo, na pia watu wa National Intelligence Service, I think they need to do more work ili to nab these people ambao wanaua watu kiholela. Alafu jamaa wangu wa Vihiga anasema sisi wa Vihiga tutanufaika aje? Pengine wewe kwa sababu natoka Vihiga, ukiangalia barabara ambazo zimetangazwa kama ile barabara kutoka Mago kwenda kwa Mudavadi utokezee kule Wangulu, wamesema wanaenda kuiweka. Ukiona kuna kutoka Hamisi ukija Shamakhokho kuna bridge ambayo iko pale London wanatengeneza pia iko pale. Kuna njia kutoka Shamakhokho uende upitie Muhudu utokezee upande wa Kakamega, hiyo njia pia itanufaika na hiyo. Ningesema mengi lakini ni kidogo tu nikwambie, kwa sababu hatuongei Vihiga peke yake hapo, lakini those are a few things, roads ambazo naweza sema Vihiga inaenda kupata. Stalled projects kwenye shida ya yani projects ambazo zinaanza alafu zinakosa kumalizika, pengine kuna shida mbili. Moja, wale ambao wanaenda kufanya feasibility study ama projections ya ni pesa ngapi ambazo zinahitajika ili hiyo project ishe, pengine wana quote low, alafu haimalizike, ama corruption, pesa unapeana lakini hazifanyi kazi ambayo inahitajika, alafu zinakuwa stalled. Kwa hivyo kama Badi amesema ya kwamba amezibaziba, I hope hiyo itasaidia.
Asante, labda tumpishe na yeye Tobias aweze kutackle some of the questions kindly.
Nitajibu swali kama tatu hivi. Moja ni security, na ni kweli ukiangalia simu ambazo zimepigwa, watu wengi wanalalamika juu ya security. Lazima security sector iimarike, ione vile Ita build trust na wananchi. Kitambo tulikuwa tunafanya kitu inaitwa community policing where wananchi na polisi wanaungana pamoja, kukiwa na tatizo wanaongea pamoja, na natumai tunaweza fanya hivyo tukiendelea mbele. Na ukiangalia ile opportunity ya county kama Vihiga, serikali imetenga pesa ya county aggregated industrial parks in different counties. But apart from that, hata wenye private sectors wanaweza kuinvest in various counties. Ni wananchi waambie kaunti zao ili serikali ya kaunti zao watengeneze ama waweke mikakati ya kuattract investors. La mwisho ni mambo ya projects ambazo zimetengewa pesa na hazikamiliki. Kama wananchi lazima to push for what I call accountability. Accountability kwanza kwa Public Procurement and Oversight Authority, ile inaangalia projects zilialoketiwa pesa na zimetimizwa ama hazijatimizwa. Accountability ya pili ni parliament. Parliament lazima ifanye kazi yake ya kuensure that all projects zimekamilishwa na wananchi wamebenefit, lakini wananchi wakuwe na macho ya kuangalia hizi allocations zimetengwa na projects zimekamilika. Asante.
Gentlemen, thank you very much for the nice discussion asubuhi ya leo.
Asante.
Kivyangu naweza sema it's very wonderful discussion.
Asante.
Asanteni sana.
Asante.
Nina matumaini kwamba msikilizaji amefaidika. Mimi mwenyewe kama mtangazaji hapa ndani ya studio nimefaidika. Lakini kwa hizi dakika chache ambazo zimesalia, labda Daktari Saisi, kamera yake ni gani? Ile pale, naomba uangalie ile kamera utoe maoni yako ya mwisho kwa Wakenya. Una neno gani kwa Wakenya unawaambia asubuhi ya leo ndani ya Zinga?
Nasema ya kwamba Kenya hii bajeti imekuwa ni bajeti nzuri, ina mwananchi wa kawaida atanufaika. Kitu ambacho tu ningependa kuambia ni kwamba tukija kwa mambo ya privatization ya hizi parastatals, kama serikali ikiangalia ione parastatal fulani inafanya every time iko kwa debt, ikitaka kuiprivatize ama kumerge, it is for the betterment of the country, kwa sababu wewe tax zako ndio kila wakati zina bail out hizi hayo pesa mengine kati kubail hii. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba hii ni nchi yetu. Mambo ya security, I'm hoping Murkomen atakaza kamba ili sisi tukitembea Kenya yetu tujue ni nchi yetu tunaipenda. There is nothing better than your country called Kenya.
Asante. Tobias, kamera yako ni hii hapa. Una neno gani la mwisho?
Ningependa kuambia wananchi ya kwamba Kenya ni yetu sisi sote na lazima tuwajibike kuimarisha Kenya yetu. Pesa na ushuru ambazo tunatoa lazima we hold the government accountable vile hizo ushuru na zile pesa zitatumiwa. Kukiwa na tatizo yoyote kuhusiana na bajeti, kuhusiana na fedha, lazima tukae chini na tuongee kwa amani. Asanteni sana.
Asante sana. Najaribu kuangalia kamera ya Dora Manya lakini sioni hapa. Na mtazamaji, asante sana, na msikilizaji, asante sana. Kumbuka kwanza nitoe shukurani sana kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tumemaliza sehemu hii, na niseme shukrani sana kwa wageni wangu. Najua wana shughuli nyingi, lakini leo hii wakatumia muda wao kuja hapa ndani ya studio. Asanteni sana wageni kwa muda wenu.
Asante.
Na msikilizaji, mtazamaji, mimi kazi yangu huwa tu ni kuongoza kipindi, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi kubwa sana kuliko sisi. Asante sana mpiga picha wangu anayeniangalia hapa, ndugu Coleman, asante. Naambia huyu anaitwa Derek, asante, amechukua nafasi ya Pauline. Huyu anaitwa Emilio, asante Emilio, na yule pale ni Mwanagenzi. Asante sana fundi wa mitambo upande wa redio B Rose.
Upande wa runinga, rafiki yangu Owen na timu yako nzima, thank you very big. Na vile vile pia asanteni sana watayarishi wa kipindi hiki, ndugu Dennis Chisaka. Chisaka kila siku mtazamaji anavaa suti tu yeye na kama Kingasia. Na vile vile pia asante sana ndugu yangu Nancy Kemunto kwa kuhakikisha kwamba kipindi hiki kimekuwa bomba bin bomba. Asanteni sana, bila kupoteza nukta, sekunda wala dakika, naregesha kwake mwenzangu Dora Manya. Ni saa 3 juu ya alama, tupate taarifa ya habari. Zinga inaendelea. Jina langu naitwa Rashid Mkondo, hadi Jumanne ijayo. Siku zote mtazamaji, kinachokupa furaha ndio utajiri wako.